Ezekiel Semba wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Namshukuru Mungu ambaye ametupa rehema na neema mpaka kuweza kusimama tena na kuona tuko hai mpaka sasa. Ni neema za Mungu tu ambazo zimesimama na mkono wake umetushikilia. Kiukweli binafsi nilisikitishwa sana baada ya kuitwa na askofu wangu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, Askofu Gwajima. Ni askofu pia ni babangu wa kiroho. Nakumbuka siku hiyo aliniita kanisani. Aliponiita kanisani alituambia, tulikuwa ni wachungaji wengi tukiwa tumekaa kwenye lile kanisa, tukiwa tuna maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa pamoja na viongozi, rais, pamoja na mambo yote yanayohusiana na mustakabali wa nchi yetu Tanzania. Siku hiyo kwanza siku hiyo alituambia kuna maombi ya kufunga. Ni kweli tulitii, tulifunga. Baada ya kufunga tuliomba Mungu. Baada ya kumuomba Mungu, ghafla tulikuta tumezingirwa na magari ambayo yalikuwa ni ya, mimi niliona ni ya polisi, yalikuwa ni ya polisi yakiwa yapo mengi sana, na umeme ghafla ulikata madhabahuni. Baadaye tuliweza kuchoropoka mimi pamoja na askofu wangu, Askofu Josephat Gwajima. Baada ya hapo Josephat Gwajima alipanda kwenye gari na akaelekea nyumbani kwake, na baadaye akapanda ndege akaelekea pale Kenya. Mpaka sasa hivi ninavyoongea askofu wangu yupo hai, ni mzima wa afya, yupo Kenya. Nilimpigia babangu wa kiroho nikamwambia, baba, tatizo ni nini au kilichofanya mpaka ukaondoka au kwa nini wanakutafuta? Hakuweza kuniambia chochote. Alikaa kimya, akaniambia, wewe ni mchungaji mdogo, siwezi nikakueleza jambo lolote, lakini msimamieni misingi ya Yesu Kristo na Bwana atakwenda kuwabariki na kuwatengenezeni njia. Nilimwambia sawa baba, lakini ninavyokumbuka jamani, nataka niwaambie siasa sawa, siasa ni maisha, siasa ni maisha, ni maisha ya watu, lakini nachotaka kusema pamoja na kwamba siasa ni maisha, lakini pia naweza nikasema siasa ni mbaya, ni mbaya sana, hasa kwa sisi watumishi wa Mungu. Naomba tusiweze kuingia kwenye mifumo ya siasa. Kama tunamtumikia Mungu, basi tumtumikie Mungu aliye hai, na yeye atatuonekania na kutushindia kwenye shida mbali mbali. Hivyo basi napenda kusema kitu kimoja kwamba Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo atatuonekania, maana Mungu wetu siku zote ni mwaminifu, ametupa kibali cha kuwa wazima. Kwa nini nasema siasa ni mbaya kwa sisi watumishi wa Bwana? Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Mimi nafikiri kilichomponza babangu wa kiroho ni uroho wa madaraka. Na chati naye hapa jamani, naona simu hii hapa na chati naye hapa kidogo. Babangu wa kiroho yupo pale, kwaona na chati naye kidogo. Kwa hiyo siasa ni mbaya kiukweli, siasa ni mbaya, na kama siasa ni mbaya, tusipende siasa kupitiliza. Ni bora tukapambana na maisha yetu, kwa sababu mara ya kwanza kabla baba hajaingia kwenye siasa, tuliweza kumwambia kwamba baba, usiingie kwenye siasa, na yeye akawa ametuambia kwamba anaingia kwenye siasa. Sisi tukamwambia baba, usiingie kwenye siasa, akasema yeye anaingia kwenye siasa na huduma ya kimungu maana yake anatuachia sisi. Kwa ushauri sisi, ushauri tulimpatia ushauri. Baada ya kumpatia ushauri, ushauri wetu unajua mkubwa ni mkubwa, ushauri wetu aliamua kuupuuza, hivyo na sisi tukawa hatuna namna sasa.
Hatuna namna ya kufanya kwamba tufanye nini sasa, umeona. Lakini kiufupi baba yetu tulimshauri vizuri asiingie kwenye siasa, lakini bado hakutaka kusikia. Kwao kilichomponza kikubwa ni kuisema serikali vibaya. Na mbaya zaidi kwenye serikali hiyo hiyo, na yeye alikuwemo humo humo na alikuwepo kwenye mfumo ule ule anaoutuhumu yeye kwamba unafanya vitu vibaya, naye alikuwemo humo humo. Kwa sasa ikawa ni kazi sana, ikawa ni kazi zito. Kwa hiyo ikawa ni mshike mshike, ikawa ni mshike mshike kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita hapa, basi na kuomba uweze kusubscribe, kulike na kushare na kutani on notification ili kupata new updates pale ninapokuwa nakuletea. Kwa majina naitwa Mchungaji